Yaani Samia Suluhu unasema Tundu Lissu asikuje kuattend mazishi. Tundu Lissu is an opposition leader. Asikuje kuattend mazishi. Hehe. Alafu you want Kenyans wacheke tu wase, kwanza si mazishi ya baba. Is an opposition leader in your country. Na kama ako willing kukuja kuattend mazishi, mumleta hata na pingo. Why, mbona mumkataze? Kwanza ya baba. Alafu mnataka mkuje mseme, oh, mume agree na Kenyans. What have you agreed with Kenyans? In fact hata William Samoei Ruto hiyo table hawezi kubali to attend mazishi ya the most prominent important person in Kenya. The only leader mwenye watu mpaka leaders wakubwa wamelia. Samia, really?
We've got some funny developments coming in from Tanzania. Listen to this. The government of Tanzania has allegedly authorized the issuance of police uniforms to citizens who are sympathetic to Chama cha Mapinduzi. Yeah, those citizens who are in support of CCM are being given police uniforms to wear and curb any protests that are about to arise. We'll keep tabs on that. Let's see how it goes.
Women are evil just as much as men. The only difference is they never had the opportunity to show how evil they can be, how evil they are. Have you ever heard about evil father-in-law? No. There's always an evil mother-in-law. Every single time, there's evil mother-in-law. Every single time. Every woman, you can tell, like, not every, but most women, they will tell you, oh, I hate my mother-in-law because of blah, blah, blah. There's always an evil mother-in-law. But most husbands cannot say, oh, I hate my father-in-law. You barely hear it. There's always a mother-in-law. Women are evil just as much as men. The only difference is they've never been in a position of power to show it. Tanzania, you are seeing it right now. In Tanzania right now, the woman in charge, the president, is a woman. Every opposition disappearing in jail. Nobody knows where they are going. The people are complaining, they're talking about it. She want to remain in power. She got the taste of power. Women are just as evil as men. The only difference is they've never been able to show it. This whole idea, oh, women can do better, women can do better. Bullshit.
Enyewe Wakenya kusema kweli, mnasema Kenya kuna shida, lakini Tanzania ndio kuna shida mingi sana. Yaani Tanzania kunahitaji reset nyingine mbaya sana. Imagine mtu kama Samia Suluhu saa hii wako campaign, lakini ni yeye ndio candidate mwenye anajipigana kuwa president. Hakuna mtu mwenye anampinga, kwa sababu Tundu Lissu mwenye angempinga amemweka ndani, wale wapinzani wote ameweka ndani. Mama Samia Suluhu anajaribu kutuonyesha sisi Waafrika tuko na tamaa mbaya sana. Mama Samia Suluhu anafanya vibaya sana. Hiyo sio binadamu. Hii power tuliipata kwa hii dunia na hii power tutaiacha tu. Sijui kama mnanipata. Watanzania muamuke. Muamuke sana na muamuke sana. How can a person compete amongst himself or herself? Waafrika tuko na tamaa mbaya sana. Na hii tamaa inatufanya Afrika tuwezi endelea. Watu wachache wanajiona ni wao tu, tamaa na kupanua matumbo ovyo ovyo. Yenyewe kusema kweli Tanzania tunawaombea Mungu siku moja wakumbuke. Yenyewe Mama Samia Suluhu mwenye alipata kiti ya Mkufi, kama si rais wetu John Pombe Magufuli kukufa, Mama Samia Suluhu angepata hiyo kiti, lakini amesahau aje haraka. Mama Samia Suluhu afanye vizuri. Mimi siongei nini wala nini, lakini haki itendeke. Tundu Lissu aachiliwe, akuje apiganie kiti chake cha urais. Mama Samia Suluhu, nilikuwa nafikirianga wanawake ndo wako na ubinadamu, kumbe hata heri wanaume. Sisi tunalia Kasongo Kasongo, kumbe hata heri Kasongo wetu tunapelekana naye laini venye nafaa. Sijui kama mnanipata hapa.
Samia Suluhu aamini. Samia Suluhu anaona vimulimuli. Samia Suluhu anaona usiku mchana. Majenzi wa Tanzania wameanza maandamano.
Majenzi wa Tanzania wameanza maandamano Dar es Salaam, hakukanyangiki. Eh? Ni mabomu tu inalipuliwa huko. Na Kariakoo. Sijui Kariakoo iko Dar es Salaam ama iko wapi? Suluhu, tulikuambia wataamka. Mjinga akierefuka, mwerevu huwa matatani. Ulikuwa unadhani wewe ni mwerevu? Washaanza sasa. Washaanza. Wale Watanzania wengine wako kwa manyumba, wako, tokeni nje. Tokeni nje. Kuna uchaguzi iko hapo. Ni upuzi mnafanyishwa hapo. Hey, Tanzania. Hey, kumbe kulikuwa serious.
All right, now the people of the Republic of Tanzania want to remove their president, Madam Samia Suluhu, on the 29th of October through a protest. Coincidentally, on the 29th of October is also set to be their general election day. But a chunk of section of the Tanzanian people believe that the elections is not an option of removing Madam Samia Suluhu. Now, how does the government of Tanzania respond to all this trajectory? They have bought new tanks, new police tanks, because they will want to cordon off gray zone areas. And, of course, they think they're going to win this war against the Tanzanian people. Let's see how it goes.
Breaking news, things are not good in Tanzania. So today's general election and there are 16 candidates. But let me tell you, it seems like it's only one candidate, the current president, Samia Suluhu. She is attacking everyone who is going against her. She has almost arrested all the oppositions. And the opposition, they are not even allowed to campaign. And she is also arresting the activists who are going against her. If you're not arrested, you are either unalive. So there are some reports that some activists, they were kidnapped and later on they were unalive. So with the help of Kenyans, Tanzanians, they were supposed to come out and protest today. Can you believe this? Kenyans, they made this their own problem. They helped Tanzanians to post online so that everyone in Tanzania will be able to know what is going on, and they will be able to come out today in large number and protest. And let me tell you, some Kenyans, they even say that they are going to go to Tanzania and help them to protest. This is not the first time. There was some information. There were some Kenyans who went to Uganda to go and vote because they did not like the leadership in Uganda. Can you believe this? Not forgetting, the president of Tanzania has also banned all social media's account. Only WhatsApp is working. She doesn't want anyone to know what is going on in Tanzania. Maybe this is until the election is over.
Ngamia Suluhu Hassan alikuja na trela ameifunika, Watanzania wakadhania ni mahindi. Bahati mbaya ama mzuri, Mungu pia waache waja wake. Kidogo kidogo na hiyo tandarua inafunguka kidogo hivi. Mtanzania akaona hizi ni box za kura na zinaletwa kuingia Tanzania wakijifanya mahindi. Huyo Mtanzania akaanza kupiga kelele akisema, hii ndio Tanzania, hizi wanajifanya ni mahindi, kumbe ni box za kupigia kura. Hebu msikize hapa.
Wanadai mahindi haya, wanadai mahindi hayo. Kama mnavyoona eti ni mahindi, maboksi yamejaa kura, wanasema ni mahindi. Ndugu zangu, hii ndio Tanzania.
Alafu Wakenya wali request, Watanzania wali request Wakenya waje wawasaidie. Martha Karua jana amekuwa anakesha usiku na mchana akisupport wa Tanzania. Ametuma barua kwa kila nchi. Ametuma USA, Cameroon, wapi, akisema hiyo uchaguzi unafanyika Tanzania si halali. Hebu msikize hapa Martha Karua.
Taarifa tumetoa leo tukiwa vikundi mbalimbali za wanaharakati, tumejulisha dunia, ulimwengu na watu wa jumuiya ya kwamba kule Tanzania kesho sio uchaguzi, ni coronation. Yani President Samia Suluhu anajiwekelea tu kofia ya kusema yeye ndiye mshindi.
Hivi huyu mama anabishana bishana, anashindana na nani?
So we have some major developing news. As you are speaking right now, there is election in Tanzania. The Tanzanians are electing their president. And let me tell you, what is happening in Tanzania is what is happening in so many African nations. All the opposition leaders and all the presidential candidates who seem like They can perform very well in elections are behind bars. In Tanzania, the main opposition leader Tundu Lissu was accused of treason and he is now in prison. He was barred from vying for presidency in Tanzania, and they are speaking right now, he cannot participate. The government in Tanzania under their president Samia Suluhu has shut down all social media platforms in Tanzania ahead of these elections. That is what they said yesterday. So as you're speaking right now, the Tanzanians do not have any communication apart from WhatsApp. Now, there are some rumors that people are going to the streets to protest, but their government has said that there will be no protest.
Nimekuja kugundua Tanzania hawataki mtu anasema ukweli. Nyinyi mnaelewa huyu msichana anaitwa Rachel Dango amefungiwa akaunti yake mara ngapi? Amefungiwa akaunti yake mara mingi sana. Leo amenitumia ujumbe pale, amenitumia tu hivi jamaa hata dakika washamblokia akaunti, washafunga akaunti yake ndio hii. Na ni muda tu, si muda amenitumia ujumbe hapo. Ijakata sana washafunga akaunti yake. Nataka niwaekee ujumbe ni aliniambia kuhusu Niffer. Niffer kuteka kwake mpaka alikuwa anataka kumuua. Hebu sikizeni hapa.
Yaani kuhusu Niffer ilikuwa hivi, Niffer alikuwa amekamatwa na nia yao ilikuwa ni kwenda kumuua. Alikuwa ameshatoa maagizo Abdul mtoto wa Samia, Mulilo pamoja na Mafele, kwa sababu aliyemkamata ni Mafele. Walikuwa wanataka kwenda kumuua. Baada ya kuona kelele mtandaoni, wakaona kwamba jamani, tuone aibu sasa hivi imekuwa too much, kwa sababu kila siku ni sisi tunaua, tunakamata, tunateka. Kwa hiyo tufanyeje sasa? Ikabidi Mlilo na Mafele waambizane kwamba tumpigie simu Milward. Tukimpigia simu Milward atangaze aseme kwamba Niffer tunaye sisi. Umeshanielewa? Kwa hiyo ndio pona pona yake Niffer hiyo. Ila kama Instagram, TikTok, wapi tusingeongea ongea Facebook, Niffer alikuwa amemchukua kwa ajili ya kwenda kumuua kabisa na bila kosa lolote. Pia hiyo nyunyunyu amesema Samia, kama ni watu wenye akili timamu itakuwa mkamate Samia. Samia tusindio, ina maana katutukana Afrika wa Tanzania wote tutukana.
Hii ni ujumbe yenye Rachel Dango amenitumia na akaunti yake imekuwa inafanya leo, lakini sasa iko hivi. Na tujui, hebu tutaona kama ataunda ingine ndo waletee, lakini wamemfungia. Tanzania wataki mtu anasema ukweli.